Kuwajibika na kuwatafuta ama kumtafuta mwana wao. Ann Kavingo, mamake Steve, anasema baada ya tukio hilo babake Steve amekuwa mgonjwa na ni mwingi wa mawazo. Steven Nzioka alitembelea familia ya Kavingo eneo la Kinyambu Thange huko Kibwezi, kaunti ya Makueni, na hii hapa taarifa yake.
Nyumbani kwao Steve Mbise Kavingo, eneo la Kinyambu, Kibwezi.
Katika nchi ya Kenya. Asante.
Familia hii imekuwa ikifanya mikutano hapa nyumbani ya kujadili mbinu za kupata mwana wao aliyetekwa nyara tarehe 17 Disemba mwaka jana, siku tatu baada ya kusafiri hadi Mlolongo kutoka kwa mazishi ya mjombake.
Nilikuwa niko na shida, maana sijui ni kama ni ako hai ama amekufa, na ndio ninaomba Mwenyezi Mungu amjalie neema aonekane.
Wakati babake alipata hizo report, aliweza kuwa mgonjwa akalazwa hospitalini na mpaka saa hii hajaitoka.
Licha ya shinikizo kutoka kwa wanasiasa na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu, Steve na vijana wengine waliotekwa nyara Mlolongo hawajulikani waliko.
Sijui nimwambie na nini, ila afungue macho yake na aone hii si jambo la ukawaida yenye anafanyia watoto wake ama watoto wa nchi yake.
So tulikuwa tunaomba tu muweze tu kutuachilia mahali yuko, tuweze kuwa na furaha kama familia. Tunampenda, ni kijana mzuri.
Viongozi Makueni walitembelea familia ya Steve huku wakishinikiza serikali kuwajibika na kutoa majibu kwa familia za waliotekwa nyara.
Wale watoto wamepotea Kenya hivi sasa, hesabu inaonyesha 82. Wengi wamepatikana wamekufa, wengine wamebahatika kutoka hai. Hivyo tunauliza serikali wafanye hima kama inawezekana, hata kabla siku ya kesi. Sisi kama mawakili wake, akipatikana hai tutaachana na hiyo kesi, lakini tunaomba serikali, na mimi napenda kukubaliana na Justin Muturi ambaye ni waziri kwa serikali ya Kenya, ambaye alikuwa spika wa Kenya, ambaye alikuwa mkuu wa sheria Kenya, na mtoto yake akashikwa bila hatia, na alipofuata sana mtoto akaachiliwa. Ninataka kukubaliana naye, mambo kama haya hayafai kuwa kwa hii nchi, hayafuati sheria, na hata kama serikali itazidi kuendelea na mambo kama haya, hatuna budi kuwasilisha mashtaka kwa koti kuu ya dunia tuhakikishe ya kwamba haki imetendeka kwa wananchi wa Kenya.
President, wewe ni mzazi na unaelewa uchungu wa kuwa mzazi. Wazazi wa Mbisi wanalia usiku na mchana. Wale ambao walimchukua Mbisi ni serikali ya Kenya.
Ni siku 28 tangu Steve kutekwa nyara na hatima yake haijulikani. Steven Nzioka, KTN Makueni.
Shukran sana Stephen Nzioka kwa taarifa hiyo. Na Wakenya wanaonekana kuendelea kukosa imani na idara ya polisi, hasa maafisa ambao hawavai sare au kutumia magari rasmi.